Msanii wa kizazi kipya Bongo Flava anaitwa Kusah, yeye ameweka chapisho lililoambatanishwa na picha ya mtu ambaye anahisiwa kumfanyia tukio la utapeli kwa kushirikiana na mtoto wake. Kusah amepost hiyo taarifa kupitia ukurasa wake wa Instagram pale na kuandika "My brother, nashindwa hata nikuweke fungu gani, lakini katika vitu navichukia na kuvikataa kwenye maisha yangu ni mtu kula jasho langu kwa njia ya udanganyifu. Bro, tumevuka na kupitia mengi sana hadi kufikia hapa. Sisi sio wajinga kama unavyowaza. Cha kunitoa kwenye mchezo, nilipanga kuishi na kila mtu vizuri, maana najua hapa tunapita. Sasa usiharibu hii kitu kwenye mfumo wangu. Alafu mbaya zaidi unafanya utapeli na ujinga wako wote ukiwa na mwanao wa kumzaa, tena bwana mdogo, kama ana miaka mingi basi ni 15. Huoni kama unamtengenezea njia ngumu sana? We ni baba wa aina gani?" Akaweka pale alama ya kuuliza, alafu akaendelea, "Halafu mnatapeli na watu kisha mnafunga namba zenu na mawazo yenu finyu ya kujua watu wanakutana kupitia simu tu. Kama umepata ujumbe huu kwa njia yoyote, tuna siku 2 tu za kutafutana na kurejesha kila ulichochukua. Baada ya hapo sitakutafuta tena na sitapokea chochote kutoka kwako. Mjanja wa town. Nasisitiza tena, mtoto wako ni mdogo sana, usimuingize kwenye vitu vya ajabu. Unatengeneza bomu na siku litakulipua vibaya mno." Mwishoni pale kwa kuweka msisitizo kwenye NB ameandika, "Yoyote anayemfahamu au mwenye taarifa za huyu jamaa ni check DM, najua kawaliza watu wengi sana, tumalizane naye. Picha na video tu ninazo nyingi sana." Aliandika Kusah kupitia ukurasa wake wa Instagram pale akionyeshwa kuto kufurahishwa na yeye kufanyiwa tukio hilo la utapeli la moja ya watu ambao jina lake hakuliweka hadharani, lakini amechapisha hiyo taarifa kupitia ukurasa wake wa Instagram pale, amempost huyo jamaa, hata kupitia kwenye story zake pia amepost hiyo picha ya huyo jamaa na maelezo pale, akionyesha na kusikitishwa kwake baada ya kutapeliwa huko mtandaoni. So undani wa taarifa hiyo Kusah mwenyewe huenda akawa anajua zaidi, lakini hapa ametupa tu go ahead kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na yeye kutapeliwa. Hajaeleza ametapeliwa kitu gani, aidha ni fedha ama nini, lakini ni jambo ambalo kusema kweli limepokea maoni tofauti tofauti kulingana na hii taarifa ambavyo imeachiwa ama imeandikwa kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwa Kusah.